Mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika uliokutanisha mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini kwenye dimba la Benjamin William Mkapa uliweza kumalizika kwa mnyama Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao ambalo lilipatikana kwa mkwaju wa penalty na Shomari Kapombe akaweza kupenyeza mpira wavuni. Lakini moja ya matukio ambayo huenda wengi yaliwashangaza, moja ya tukio lingine ni hilo la penati. Kila mmoja alitafsiri kivyake kwamba ile ilikuwa ni penati halali, wengine wakisema kwamba penati ilikuwa sio halali. Lakini jambo lingine la kushangaza ni mwamuzi kushindwa kwenda kutazama moja kwa moja kwenye VAR kujiridhisha kwamba ilikuwa ni tuta au sio tuta, kwani tukio lile lilikuwa lina baraha lake. Baadaye kocha wa klabu ya Orlando akalalamika juu ya VAR kuzima, yani haikuwashwa. Baadaye Haji Manara akaweza kufunguka maneno mengi juu ya tukio hilo kwamba penati haikuwa halali, lakini hii leo ameshusha nondo nyingine. Amepost video ya kocha wa Orlando akiwa anazungumza huku akaandika maneno haya: kutoka kaskazini hadi kusini mwa Afrika, tokea mashariki hadi magharibi mwa bara hili adhimu, hata ukija pale katikati ya kontinenti yetu, kila mmoja analalamikia hilo hilo la udhalimu nje na ndani ya uwanja. Maybe wanaonea gere, lakini wai wote waseme hivyo hivyo au choyo kimewazidi? Tufanye kocha huyu kapata hasira za kufungwa. Wale makocha wa vilabu vingine vilivyokuja hapa, je, ilikuwaje? Kama Mtanzania hayo hayakuhusu. As long as klabu ya nchi yako imeshinda, wewe ni kushangilia tu. Wameshindaje? Hizo sio shida zako mbongo. But kama mzalendo wa Afrika na muumini wa fair game kwenye football nje na ndani ya pitch, kwa trend hii ya complain toka kwa klabu za wenzetu, na ikiwa ni mwendelezo ule ule, unajisikiaje kila timu ya nchi yako ikishinda kuwe na malalamiko yale yale? Je, kama nchi haiwezi kupata sifa mbaya kwa makosa ya wachache, kama kweli yanayosemwa ni sahihi, ingawa kama Mtanzania naamini wanatusingizia. Je, siku moja soka la taifa hili haliwezi kuwa rules na hasa CAF wakija kuthibitisha hizi tuhuma za uongo? Nina hofu tusije kuingia msambweni tukaje kulia na mabua bila sababu. Mungu atuepushie mbali. Ila mimi naamini clubs zote za Afrika hususan zilizokuja hapa zinaona gere kwa klabu ya Tanzania kushinda nyumbani. Tusikubali kushutumiwa kibwegebwege. Wa Afrika tumejawa na hasadi nyingi za kimaendeleo. Ila nina rai moja tu, tujitahidi sana kupunguza kulalamikiwa. Kulalamikiwa kila wakati inaweza kuhalalisha uongo wao bila sababu, cause walalamikaji wameshakuwa wengi mno. Inafika wakati kocha wa timu pinzani mbele ya kocha wa klabu ya Tanzania anapata guts za kusema hayo huku kamera zikiwa macho, tena anasema kwa uwazi bila hofu, something long oh, ni roho mbaya juu yetu. All in all, ongereni watani zetu kwa ushindi wa jana, no matter what, iwe kwa penalty ya michongo au bado hospitality nje ya uwanja, lakini mmeshinda. Idi Amini Dada Nduli aliwahi kusema kula nyama ya mtu kuna noga bila kujali anaeliwa. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Haji Manara kwamba Idi Amini Dada aliwahi kusema kula nyama ya mtu kuna noga bila kujali anayeliwa naye ni mtu. Tuwe na Jumatatu njema ya Pasaka. Hayo ndiyo maneno ya Haji Manara juu ya mchezo huu, akiamini kwamba je, yanayolalamikwa yakiwa yapo ni kweli wanafanya Simba? Je, si nchi inaingia kwenye azima? Ni maneno mengi sana ambayo amezungumza kuhusiana na matukio kadha wa kadha, huku akiwa anashangaa kwa nini timu nyingi zikija ndani ya Tanzania zimekuwa zikilalamika. Je, haya masuala yapo au hayapo? Na kama yapo, sasa je, ndani ya Tanzania tunaonekana vipi? Lakini haijalishi. Je, pamoja na hayo yote ambayo yanazungumzwa, siku moja shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika likaweza kufahamu kwamba haya matukio ni kweli Simba wanayafanya, je, itakuwaje kwa soka la hapa Afrika? Amezungumza mambo mengi, lakini mambo mengine ambayo amezungumza alikuwa anajificha ficha ili asiweze kueleweka moja kwa moja nini haswa ambacho anakigusia kwenye mazungumzo yake. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza? Refali aliamua penati. Kocha wa klabu ya Orlando anasema kwamba VAR ilizimwa bwana, haikuwashwa. Ni matukio ambayo yanajitokeza sana kwenye soka la Afrika.